Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na ninaenda kusoma katika kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 18. Maandiko yanasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Mara ya kwanza na mara ya pili na shetani akatuzuia. Tunaona hapa akina Paulo anakiri kukutana na vikwazo katika safari yao ya kuelekea Tesalonike, na hivyo vikwazo havikutokea mara moja. Mara ya kwanza walitaka kwenda, vikwazo vikatokea. Mara ya pili pia walitaka kwenda, vikwazo vikatokea. Kwa hiyo tunaona kwamba hata kama akina Paulo alifanikiwa sana katika huduma, lakini kulikuwa kuna vikwazo vingi sana. Kuna mahali walizuiliwa mara kadhaa ndio akapenya. Haikuwa rahisi tu kwamba mambo yaende kama yalivyoenda. Kwa hiyo tunaona kabisa ya kwamba katika maisha yetu kuna vikwazo ambavyo vipo kabisa, vipo, na shetani anaviruhusu hivyo vikwazo ili mtu mmoja mpaka ashinde ndio aweze kupenya na kwenda mbele. Na hivyo vikwazo vimekaa katika njia mbalimbali, haijawahi kuwa njia moja ya kikwazo. Hatunapoona kina Paulo amezuiliwa mara ya kwanza na ya pili, hawajaeleza walizuiliwaje, lakini unaweza ukashangaa walivyozuiliwa mara ya kwanza sivyo walivyozuiliwa mara ya pili. Roho za vikwazo, roho za vikwazo ambazo siku ya leo tutaenda kuomba kinyume na roho za vikwazo katika mfungo wetu wa siku ya pili leo. Tunajua ndani ya mwezi huu wa tatu zipo baraka. Tunajua ndani ya mwaka huu zipo baraka zetu. Lakini kabla ya kuzifikia baraka zetu lazima tuzishinde roho za vikwazo, ambavyo hivi vikwazo vinaweza vikaja very technical kwa namna ambayo ni ngumu sana kujua kama kuna uharibifu kwenye vikwazo hapo. Na mfano mzuri ni kwamba unaweza ukajikuta unataka kuomba, unazuiliwa kuomba. Unataka kuamka usiku kusoma neno na kuomba saa 9 na ukazuiliwa. Sasa unajiuliza, kwani shetani anavyozuia mimi kuto kuomba, yeye anafaidika nini? Yaani wewe uliyezuiliwa umeingia hasara sana, kwa sababu ungeomba kulikuwa kuna vitu vingi vikubwa ambavyo vilitakiwa viingie kwenye mifumo yako, lakini kwa kuwa ulizuiliwa kuomba havijaingia. Kwa hiyo unaweza ukadhani ya kwamba kuna nyakati unatamani kusoma neno unazuiliwa, unajikuta kuna uzito, unasema wacha nikalale. Unaweza ukaona kama ni kitu cha kawaida sana, lakini wewe uliyezuiliwa umeingia kwenye uharibifu mkubwa, kwa sababu ungelisoma neno, kuna neno ambalo lilikuwa linakufungua na kukupeleka viwango vipya. Imradi umezuiliwa, hilo neno haliwezi kupenya. Lakini pia wewe ambaye unasikiliza ibada hizi za asubuhi za Anza Siku na Bwana, unaweza ukajiuliza ni kwa namna gani nyakati nyingine una struggle. Unaelewa ni nani anayekuzuiaga kipindi kile unahangaika kutaka kusoma na kusikiliza na unaona kuna uzito. Ujue ni adui ndio aliyekuwa anakuzuia, na anakuzuia kwa sababu anajua akikuzuia usisikilize ibada, tayari kuna mahali ameshakuchelewesha. Kwa hiyo lazima uelewe roho za vikwazo zinavyokuja ndani ya mtu. Zile roho huwa zinalenga kufanya nini? Zile roho za vikwazo huwa zinalenga kumfanya mtu asiende anapotakiwa kwenda. Kwa hiyo tunapoenda kuomba kinyume na roho za vikwazo ni maombi makubwa sana. Yamkini kuna mtu kwa miaka 10, kwa miaka 20 roho za vikwazo zimekuwa zikimbeba sana. Yuko pale pale, hawezi kwenda mbele. Angalau unavyotaka kuanza kujenga, kutana na roho za vikwazo hapo. Kila ukitaka kujenga kuna kikwazo. Unapotaka kuanza ujenzi kuna kikwazo. Ni roho zile ambazo zinasimama kukuzuia wewe usijenge.
Na unaweza ukajikuta ukakaa hivyo hivyo mpaka mwishoni ukajikuta umezeeka, huna nguvu tena za kujenga, unaishia kukata tamaa. Unasubiria tena watoto wako ndio waje wakujengee wewe. Ni roho za vikwazo hizo ambazo usiposhughulika nazo huwa zinatesa sana. Hivi unajua kwamba katika mfungo huu wapo waliofunga, na yamkini wewe unayenisikiliza kuna miongoni mwetu wapo ambao hawajafunga. Unaweza ukaelewa ni kwa nini hawajafunga. Unaweza ukadhani ya kwamba kila mmoja ana sababu ya maana ya kutokufunga. Si kweli. Lakini nguvu ya vikwazo, roho za vikwazo. Kwa nini? Kwa nini shetani anakupa vikwazo usifunge ambaye hujafunga? Kwa sababu anajua mambo mengine hayawezekani pasipo kusali na kufunga. Anajua Biblia imeeleza kwamba kuna level za kupokea vitu vya juu zaidi ya vile vya kawaida mpaka mtu afunge. Kwa kama ataruhusu mtu afunge kiholela holela tu kikawaida, huyu mtu atakuwa anapokea vitu ambavyo shetani mwenyewe hawezi kuvigusa. Shetani mwenyewe hawezi kuvizuia. Unaweza ukaelewa kwa nini roho za vipingamizi zinakuja kwenye kutoa. Unaweza ukadhani ya kwamba kuna hali fulani labda, hivi mimi kwa nini sitoi? Unaweza ukadhani ya kwamba hauna. Si kwamba hauna, unacho. Hata kile kidogo ambacho kilichobakia ni hazina yako. Mungu anaweza akakubariki kwa kidogo ulichokitoa, imradi ndio hazina yako, ndio ulicho nacho. Kwa hiyo kutoa, watu wanazuiliwa kwa sababu katika ulimwengu wa roho sadaka ni kitu kikubwa sana kinachoweza kuendesha ulimwengu wa roho na kuufanya ulimwengu wa roho ugeuke kushoto, ugeukie kulia, ugeukie magharibi, ugeukie mashariki. Ni sadaka. Sadaka ndio ina nguvu ya kuamua maamuzi magumu sana. Sadaka ina uwezo wa kukomboa kitu ambacho maombi ya kawaida hayawezi kukomboa. Huwezi ukaomba tu maombi ya kawaida afu kaacha, alafu sitoe sadaka ukadhani kuna vitu vyote vitarejea. No, no, no. Kuna nyakati ambazo utaomba utamaliza, lakini sadaka yako itapiga kelele. Kwa shetani hawezi kukuruhusu utoe tu sadaka kikawaida. Akikuona umempiga chenga atakubana kwenye kiwango, anakuambia toa kilicho dhaifu. Unajikuta anataka kufarakanisha na Mungu, anakuzuia kutoa kilicho bora. Unakuta ulicho nacho ni bora, lakini anakusemesha utoe kilicho dhaifu ili akuzuie usiweze kutembea kwenye mbaraka. Lakini ambaka unapotoka kwenye hayo maombi, huo umeshafitanishwa na Mungu kwamba kwa nini hukutoa? Kwa sababu Biblia inaeleza kwamba watu wangu watajihudhurisha mbele zangu wakiwa wamezibeba sadaka. Sasa unajikuta kwa nini shetani anapambana, au kwa nini shetani anapambana na watu wasitoe fungu la 10? Kwa sababu anaelewa, shetani anaelewa maandiko. Hata ukisoma maandiko pale utakuta mtu anayetoa fungu la 10 vile ambavyo anampiga kitanzi shetani cha shingo ambacho hauwezi hata kujitingisha kwenye maisha yako, hauwezi kuyasogelea maisha yako. Anaeleza kwamba nami nitamkemea alaye, sio wewe, yeye mwenyewe Mungu atamkemea alaye. Unadhani atakuruhusu utoe ili akemewe na Mungu? Si bora hata kuruhusu wewe ukemee kemee. Kipindi unakemea unakuta unaona madhaifu yako mengi, lakini Mungu mwenyewe anamkemea alaye. Sio kitu kidogo. Shetani lazima azuie, kwa sababu akikuruhusu utoe hawezi kuzuia baraka. Kwa hiyo unakuta vyote hivi shetani anavifanya, anavizuia kwa maslahi yake binafsi, kwa ajili ya kutunyimisha sisi tusikutane na baraka za Mungu. Sasa tunapoenda mbele za Bwana kuvunja roho za vikwazo vinavyokaa mbele yetu, nikiviongelea hapa simalizi, lakini utakuja kumuona kila mtu anahusika kwenye kona fulani. Vikwazo. Unatamani kuolewa, unakuta kuna kikwazo. Nataka watu wakatoe mahari, wanakutana na kikwazo. Je, juzi nilikuwa namuombea binti yangu mmoja hapa, halafu nilivyokuwa namuombea mapepo yakawa yanasema ya kwamba tumezuia. Wamezuia ndoa yake kwa kupitia mahari. Mahari imetajwa, mahari kubwa ambayo yule kijana hana uwezo wa kuilipa. Kwa tayari wameshazuia, wameblock. Na mzee amekomalia hapo hapo kwamba mimi bila hiyo nataka cash, alafu baada hapo ndio muende kwenye ndoa. Sitaki hata kupunguza, si mtakuja kulipa. No, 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 nataka cash. Yeye anaona kama ni kitu cha kawaida, lakini kumbe ni demonic, ni mapepo yamemzuia yule asiruhusu ili yazuie ndoa hii isiendelee. Kwa unakuta vyanzo vya mapepo kuzuia baraka, kuzuia vitu vya kimungu vina historia, lakini unakuta Kuna namna shetani anatumia weledi wake wa kuijua mbingu kuweza kufanya hiyo. Unakuta kuna vizuizi vya kifamilia, kuna vizuizi vya ukoo, sitaki kuingia sana huko, lakini tunapoongea na kuwaombea watu nasikia mapepo anasema sisi ni mapepo ya familia, tumezuia asiolewe ama tumezuia asizae. Ni mapepo ya familia. Ni lazima uondoe vikwazo ambavyo vimekaa mbele yako ili uwe salama na uweze kutembea katika baraka za Bwana. Haleluya. Nataka niombe na wewe sasa, tunapoenda kufunga mfungo wetu wa siku ya pili, kuondoa roho za vikwazo mbele yetu. Nataka tuendelee kuomba kwa ajili ya hizi roho za vikwazo. Nataka tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku ya pili ya mfungo wetu wa siku 7, siku ya leo ambapo Roho wa Bwana umeachilia prayer point yako ya kwamba tuende kinyume na roho za vikwazo, kwamba mahali tulipowekewa vikwazo, we Mungu upo tayari kupita, lakini lazima tukuite we Bwana, na utatuitikia na utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyojua. Utakapoondoa vikwazo vya kiuchumi, vikwazo vya kimahusiano, vikwazo vya kielimu, vikwazo vya kuzaa na mambo mengine kadha wa kadha, Mungu uliye hai, ninaomba mtoto wako anayenisikia umuondolee vikwazo mbele yake. We Mungu ni roho, unajua anayoyataka, unajua yanamsibu. Ondoa vikwazo ndani yake katika jina la Yesu. Naenda kinyume na nguvu za giza na roho za kuzimu zinazozuia na kuleta vikwazo kwa watu, ninazikemea kwa jina la Yesu. Hazitaona maisha yako tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hautazuiliwa tena kupata kazi, hautazuiliwa tena kujenga, hautazuiliwa tena kununua gari, hautazuiliwa tena kwenda kwenye viwango vipya, promotion kazini kwako, hautazuiliwa tena biashara yako kukua na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Mungu wangu akulinde na uwe na mfungo mwema wenye baraka. Tutaendelea kuomba roho za vikwazo, lakini prayer point nyingine zikizuka hapo katikati, basi tunazipokea kwa moyo wa shukrani. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako njema sana, utaiachia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.